Na zao ambalo linaongoza na lenye changamoto kubwa kwenye wizara hii ni zao la chai. Zao la chai, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunavyoongelea sasa, uzalishaji wake umeendelea kuporomoka siku hata siku. Malengo yalikuwa ni kuzalisha angalau tani 30,000, lakini mpaka Februari walikuwa kwenye tani 9,000. Kwenye ripoti inaonyesha wako tani 10,000. Hii hali sio nzuri, na Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia kwa karibu sana utagundua kinachosababisha zao la chai kuporomoka, sababu kubwa ni viwanda kutozalisha na viwanda kufungwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna viwanda 8 ambavyo vimefungwa na kufungwa kiwanda kama kinazalisha chini ya 5% ni sawa na kama kimefungwa, lakini kuna vile ambavyo vimefungwa kabisa havifunguliwi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda ukaangalia viwanda vilivyofungwa, ukienda Rungwe kuna viwanda kama vitatu vimefungwa. Ukija Njombe kuna viwanda vitatu vimefungwa. Ukienda Mufindi kuna viwanda viwili vimefungwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda ukaangalia zaidi vimefungwa kwa sababu gani? Cha kwanza utagundua kwamba vimefungwa kwa sababu kuna mwekezaji ambaye au hana uwezo au hana nia ya kuendeleza zao la chai. Kwa hiyo mimi naongea nikiongozwa na data ambazo uwezeshaji wa viwanda hivyo. Ukiangalia hivi viwanda nilivyovitaja vyote kwa pamoja, kimoja kinazalisha tani 8,000, kimoja 6,000, kimoja 2,000. Lakini kuna uzalishaji wa viwanda vitano au vinne vya mwekezaji mmoja ambao ni DL Group. Hawa peke yao wana uwezo wa kuzalisha tani 17,800. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa masikitiko sana, uzalishaji wao sasa hivi ni tani 320, chini ya 4%, chini ya 3%. Sasa hili jambo sio jambo la kulifungia macho. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi Watanzania tuna jambo letu. Jambo letu ni dira. Dira inatuambia kwamba 2025 kwenda 2050 tunataka private sector ichangie 70% kwenye hiyo dola trilioni 1 ambayo tunataka tuwe nayo au tuizalishe, na pato la mtu liwe dola 7,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwendo huu ambao tunakwenda kwenye viwanda, nchi yetu lazima iwe tayari kufanya maamuzi magumu. Nilikuwa natafuta neno zuri, maamuzi magumu. Na katika maamuzi magumu ni pamoja na kufanya evaluation ya aina ya uwekezaji ambao tunao. Nchi yetu inavutia wawekezaji, lakini tunapovutia wawekezaji, kuna baadhi ya wawekezaji, Mheshimiwa Mwenyekiti, hawatufai. Na mimi nalisema hili kwa sababu nimeongea ndani ya bunge hili kwa miaka 5 pamoja na wenzangu kuhusiana na zao la chai kwenye maeneo ya Mufindi, Njombe mpaka Rungwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukweli ni kwamba tuna mwekezaji ambaye alipewa viwanda kwa nia njema na serikali kupitia benki, lakini uwezo wake umeonyesha kwamba ni mdogo kuendesha hivyo viwanda. Kama tunataka kufikia lengo letu la private sector kuwa ndio engine na kutusaidia kule mbele, ni lazima tuwe tayari kufanya maamuzi sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 1921 mwezi wa tatu, makamu Mheshimiwa Majaliwa Majaliwa akiwa waziri mkuu alitembelea Njombe, akakaa na wadau wa chai, na iliyojitokeza ilikuwa ni wazi kwamba mwekezaji huyu tunayemwongelea ambaye ni DL Group kutoka nchi ya mbele ya mlima wa Kilimanjaro, mwekezaji huyu ilionekana wazi, na haya sio maneno yangu, ni maneno ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa wakati ule, kwamba anatuhujumu, ni mhujumu uchumi hapa nchini kwa sababu hawezi kuendesha viwanda, wafanyakazi kule wengi wamepunguzwa, mashamba yamesimama.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa. Taarifa. Taarifa.
Taarifa Mheshimiwa Edwin Swalle.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimpe taarifa Mheshimiwa Deo Philip Mwanyika anayechangia vizuri sana kuhusu zao la chai. Amerejea hotuba ya Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa ya tarehe 9 Machi 2021 Njombe, na mimi nilikuwepo. Waziri Mkuu alisema mwekezaji anayemiliki viwanda hivi vya Kibena, Lupembe, Luponde inaonekana kama anafanya sabotage kwenye zao la chai hapa nchini. Hiyo ndio taarifa ambayo nataka nimuongezee Mheshimiwa Deo Mwanyika.
Mheshimiwa Deo Mwanyika, unaipokea taarifa hii?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea taarifa hiyo, namshukuru sana mdogo wangu wakili Enos Swalle. Matokeo ya jambo hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba mapato ya taifa ya serikali na ya halmashauri yameporomoka kwenye maeneo hayo yote, ajira zimepotea, fedha za kigeni tulizozitegemea hazipo tena.